Huu mwaka wa saba, huu mwaka wa saba hii tuko kwenye nchi ya ahadi, tuko kwenye nchi ya ahadi. Hivi kwa mfano wewe umeenda kila umeenda shirikisho, umecheza fainali, unarudi na medani feki, umevaa shingoni na medali yako feki, unaenda unacheza je, unarudi hapa, unaenda Ikulu, unapeleka zawadi tu, unaenda kumwambia mama, medani hii hapa na jezi hii hapa tumechezea kimataifa. Why? Rudisha kombe. Ndio maana tumesema kabisa Simba Sports Club mwaka huu lengo wetu tuingie mpaka fainali, na insha Allah tukifika fainali, tukifika final sisi tunarudi na kombe. Mama kama na waandishi wa habari si mpo, waandishi wa habari nyinyi mpo, na hii neno naongea naomba mlitunze, na ishara mtanitafuta uzima na uhai.
Ah, bwana wewe.
Endapo Simba kama haijachukua ubingwa, Simba kama haijachukua ubingwa, Simba haijachukua ubingwa, nasema hapa Mwarabu mweusi mimi, naomba popote pale Mama Samia Suluhu Hassan anayeongoza nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu ya Tanzania. Hili swala nasema na nikiongea hapa na akilisikia Mama Samia Suluhu Hassan, inaweka ahadi kwamba Simba Sports Club kama Simba haijarudi na ubingwa wa shirikisho, naomba mguu wangu, mashabiki wa Yanga popo Tanzania mzima au duniani mzima wanitafute Mwarabu mweusi, wanikate mguu wa kushoto na wa serikali isiingilie, kutokana na kamanda wetu Jumanne Muliro.
Ah, bwana wewe.
Na yeye kama anatusikia Jumanne Muliro, kama mimi naongea Mwarabu mweusi na yeye ahadi, kama tutarudi na kombe hapa Tanzania la shirikisho, mashabiki wa Yanga duniani mzima, naomba mguu wanikate, huu wa kushoto wanitafute. Wewe unajua nchi ya kwanza iliyokuwa na mafanikio? Timu ya kwanza unaijua hapa Tanzania. Tanzania pekee yake Simba Sports Club, timu ya kwanza ilianza kuvaa jezi. Timu ya kwanza ilianza kuvaa viatu. Timu ya kwanza ilianza kusafiri kwenda kuweka kambi Brazil. Hao rangi ya nyoka hao wametuiga.
Bwana, nikushukuru na kutakia kila laheri kuelekea michezo yenu.
Asante sana.
Shukrani babu.